Wote wa hapa Uvira kwa kuweza kujitolea kwenu leo. Najua kwamba kuna wengine walikuwa na besoin kwenda kuma église ma après-midi, lakini hamkuweza kwenda kuma église kwa sababu muliona kuja kuhudhuria kongamano la chama ni kitu muhimu sana. Kuna wengine ambao wametoka mbali sana, sio hapa, na kuna wengine ambao walisema sisi tusipokuwepo hakitafanyika. Nashukuru pia ndugu zote wote wakina dada wa baba ambao wamefika hapa leo. Ningewaomba kwamba muwe na communication nyinyi wote. Nimegundua kwamba Uvira hamna communication. Nimegundua kwamba Uvira hamsomi hata kwenye grupe zenu kuweza kujua kuna mkutano, kwa sababu kama mngekuwa mnasoma, nafikiri hapa kusingekuwa hata nafasi ya kukaa. Ingawaje kwamba kulikuwa mabadiliko ya kwenda huku na kule, lakini mlikuwa na sehemu mlipatana, mtakutana pale. Sehemu mlipokutana pale wangekuwa wengi wamejitokeza. Kusikuwe watu ambayo wanakuja kwa sababu wanajua leo tukienda tutapata ma t-shirt au tutapata hivi. Hapana, sisi tunataka watu ambao wanaitwa wanamemba hai. Mwanamemba hai ni mwenye kupenda chama chake. Mwanamemba hai ni kwamba kura yake hata uende wapi. Nitawaambia kitu kimoja, nimefika pale Bujumbura, mama mmoja alisema mimi hata mfanye nini, mimi ni mwanamemba wa damu. Naona hizo ni habari kutoka kwa wengine wanamemba. Anasema mimi mfanye nini, msipofanya nini, mimi ni mwanamemba wa damu. Kutokana alisikia itikadi ya chama, alisikia itifaki ya chama, alisikia sera za chama. Kwa hiyo projet de société ilimuingia, akasema tangu nizaliwe sijawahi kuona chama kama hiki. Kwa hiyo ningeomba dada zangu wa Uvira, camarade oh, camarade oh, ningeomba wadogo zangu wa Uvira, camarade oh, camarade oh, ningeomba kaka zangu wa Uvira, camarade oh, camarade oh. Tunavyosema macamarade ni kwamba sisi wote tuko sawa, na ndio maana ningeweza kuomba kesho. Kesho ninavyosema kesho ni kwamba yule atakayetoka hapa amwambie rafiki yake. Kama mlikuja leo watu 100, kesho kuwe watu 500 au 1000. Nione watu mpaka mbona nakimbia nasema mbona pikipiki hatuna pesa ya kuchukua pikipiki. Na kuna kitu hapa ambacho sikusikia mlipatana hapa kwamba kesho tutakuwa Mulongwe. Sikusikia wanasema Mulongwe sehemu gani. Sikusikia wanasema mtakutana na wapi na saa ngapi. Hivi ni vitu muhimu sana, kwa sababu msianze kutafutana kwenye masimu hapo, unampigia mtu simu apokeagi tena ipatikane. Kwa hiyo wale ambao wako hapa, nafikiri watu kama 100, ni kwamba kesho utakuwa 500 kama mtawaambia kwamba kesho tukutane sehemu gani, saa ngapi, ili tuweze kuondoka wote kwa pamoja. Camarade oh, camarade oh. Kwa hiyo ninategemea kwamba kesho itakuwa zaidi ya hii na kwamba Mungu atawabariki. Tunapoondoka hapa, kila mtu atakuwa na habari kwamba kesho tutakutana sehemu fulani. Kwa hiyo ningemwomba kiongozi aweze kutufafanulia kidogo na kuweza kuelekeza watu kesho mkutane wapi.